Mwanzo taki paka ukataka kimapenzi, tukaivuka yote mipaka.
Ah! Ah! Shemegi le mashemegi le mashemegize.
Nambira.
Poa, vipi?
Sawa.
Ah, mwanangu afadhali mwanangu. Vipi? Niachie 200 hapo kidogo. Shemegi.
Wewe wanza na wazimu wewe.
Niachie 200 shemegi.
Yaani najua lote hivi lilivyowaka hoja kutisha 200 kwa mwanaume mwenzako utavuliwa suruali wewe.
Kumbe wayaona pia maisha magumu.
Ah, kila mahali.
Eh.
Niambie.
Poa bana. Eh.
Watoka wapi huko?
Mizunguko natoka kutafuta lakini sipati kabisa. Yaani sipati. Sasa shemegi, mimi nimeamua huu mwaka vile umeanza nahisi kabisa dadako atanisaidia. We! Jua ni kali, jua ni kali.
Kivipi?
Nafikiria dadako kama itawezekana, kwa vile ni pisikali dadako, hata ana uwezo kuwa malaya.
Sema?
Yaani dadako anaweza kunisaidia yani kutafuta hela, kutafuta hela kidogo, kutafuta hela, kutafuta hela. Wewe kwa nini umbebaje shemegi, mbona umesema haraka haraka? Yaani nani nataka dadako anisaidie. Unajua kuna ule muda kwa yeye ana uwezo hata kupata jamaa akaja naye pale geto wakamaliza akapata 300 400 tunakula hapa.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Umemeza dawa?
Nimemeza dawa wapi? Dadako weupe wote ule Mwarabu koko yanatakana awe malaya ili asaidie bwanake pia ameandisha.
Sawa. Tukupeleke hospitali kwa.
Wewe changanyikiwa wewe.
Ama tukufunge kamba, niite watu hapa tukufunge kamba. Sio ngoja, ngoja, ngoja.
Basi hebu niende zangu.
Yaani wasema dadangu mimi awe malaya. Yaani mkeo.
Sasa kwani yani awe malaya kwa sababu gani? Anisaidie kutafuta.
Kisha mzima wewe.
Haizi kuwa mbaya sana fresh.
Hebu. Ah, na bichwa lote hili. Mimi kajua watu wakiwa na bichwa makubwa hivi wanakuwa na akili, kumbe hapa toke hapa. Pumbavu. Na usiniletee hizo stori zako za kipumbavu wewe.
Lakini shemeji.
Niambie shemeji mbwa wewe.